Mtazamaji wa TBC Digital, yes, ni majira ya saa 9 kasorobo hivi, lakini kama unavyoona habari hali ilivyo hapa katika uwanja wa Mkapa. Ya, ni wananchi wameamua kufanya jambo lao na mida hii tayari wako kwenye foleni. Kama unavyoona utaratibu, serikali kupitia jeshi la polisi wanasimamia utaratibu mzuri wa kuingia uwanjani, wananchi wakapate burudani walizoandaliwa siku ya leo. Yes, ni burudani nyingi sana leo, ikiwepo burudani ya mziki, ikiwepo maonyesho mbalimbali, lakini pia kubwa zaidi leo ambalo linagonga vichwa vya watu na wananchi hasa na wapenda soka nchini na Afrika ambao wanaendelea kufuatilia tukio hili ni kwamba ni siku ya kutambulisha kikosi au timu nzima, kikosi kizima ambacho kitaweza kuibeba timu ya Yanga kuelekea msimu mpya wa 2024 2025. Yes. Leo hii wananchi ndio wanaenda kujua wachezaji wao wapya, wachezaji wao waliobaki, lakini pia wanaangalia benchi la ufundi kama kuna maboresho na mabadiliko ya aina mbalimbali. Ni hao ni wananchi wanaendelea kuingia. Lakini nikukumbushe tu game ni saa 2, lakini kaisa saa 9 wao wameamua kufika na kuingia ndani kutulia ili waweze kupata burudani. Ya kama inavyofahamika, ukipita kwenye mitandao ya kijamii kinachoendelea ni sold out, sold out, sold out. Watani wao walijaza uwanja siku 3 kabla, lakini nao wamejaza uwanja siku moja kabla. Lakini yote kwa yote ni kwamba wanapenda mpira, wanapenda soka, wanapenda timu zao na ndio wanaingia kwenda kushuhudia leo. Mtazamaji wa TBC Digital, tutaendelea kukupa mambo mbalimbali yanayotokea na kujiri katika uwanja wa Mkapa kuanzia sasa mpaka mida fulani hivi ya kuona mchezo ambao leo mchezo rasmi halisi uliotengenezwa ni mchezo kati ya Yanga, wachezaji hawa wapya na wa zamani, lakini wakikipiga na mabingwa wapya wa CECAFA Red Arrows kutoka pale nchini Zambia. Yes, kwenye 1 na 2 ni mimi Simbeye Ezekiel, nitaendelea kukupa na kujulisha mambo yanayoendelea kutoka hapa kwa Mkapa, na nikwambie tu kwamba kinachoendelea hapa ni watu kuingia uwanjani, watu waende kuangalia burudani, watu wakafuatilie matukio mbalimbali. Kama ule mnavyofahamu, pamekuwa na vuguvugu kubwa sana la watu ku naitwa mtazamaji wa TBC Digital, ngoja nizungumze. Wewe ni mwananchi?
Mwananchi.
Mambo vipi?
Boa.
Nani kutoka wapi?
Eh?
Wewe nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Aisha kutoka mimi Misongola.
Misongola.
Eh.
Bagamoyo hiyo.
Yes.
Mbona mapema sana?
Mapema tio unaye nafasi kwa sababu sold out. Sold out.
Sold out.
Yeah.
Yenyewe wewe mchongo.
Yenyewe. Unaona foleni kama hii, wewe uogopi?
Mimi?
Foleni kama hii, foleni.
Unanishaurije? Niogope nisiogope?
Ogopa.
Niogope.
Yeah.
Sasa mko foleni toka asubuhi.
Tangia asubuhi.
Labda ni kipi kikubwa sana ambacho unatamani kukiona leo siku?
Natamani kumuona Chama akiwa na perform.
Chama.
Yeah.
Na Dube.
Profesa
Tabasamu.
Yeah.
Muuaje na tabasamu tumuone.
Anaua kwa tabasamu.
Wewe uogopi?
Profesa tunamtaka profesa.
Profesa ni nani?
Pacome, Pacome.
Pacome Zouzoua.
Yeah. Bila shida kabisa. Aki ndo yule ufunguo. Yaani yule ufunguo.
Hebu niambie, kwenye usajili huu wa kwenu na usajili wa mtani wenu, labda unafikiri ushindani utakuwaje msimu?
Yanga anafunika. Tarehe 8 tunamkanda mtu. Tarehe 8.
Ni dabi huwa itabiriki.
Yeah, najua kama dabi haitabiriki, lakini tarehe 8 tuna jambo letu.
Vipi?
Yeah, ubaya ubwela.
Umeona jana lile tolu linavyopiga mpira?
Unajua kuna mchezaji alimsajili akakosa penalty. Hujamuona yule? Wamesajili kwa mbwembwe. Haujamuona?
Kukosa penalty si kawaida.
Kawaida ndio, lakini yule mchezaji yule hapana, hajiamini. Hajiamini.
Hajiamini.
Yeah.
Sasa mimi nakimbia na wewe. Hebu niambie kwanza, hivi unafikiri usajili wa timu yenu utaweza kukidhi mashindano ya kimataifa?
Timu yetu tumesajili vizuri, tunaweza kukidhi kwa kila kitu, kwa kila kitu.
Unaiona Yanga wapi kwenye mashindano ya kimataifa?
Mbali sana. Hadi kombe la Afrika tunachukua.